Ni mpenzi mtazamaji wa Jiajiri TZ, ni yule yule mwalimu wako Namtike na kuletea somo jingine tena jipya. Leo tupo kidogo upande mwingine wa kutafuna tafuna, kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza crisps zetu, crisps za viazi. Hivyo basi malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo ni yale yale. Kwa mfano unapaswa kuwa na viazi kama hivi hapo. Unapaswa kuwa na viazi, pia unapaswa kuwa na mashine ya crisps. Mashine ya crisps ndogo ni hii hapa. Kuna zile zingine kubwa kabisa. Pia unapaswa kuwa na chumvi. Chumvi ni hii hapa, chumvi ya unga ambayo unapaswa kuwa nayo. Pia unapaswa kuwa na mafuta. Mafuta ya kula, sio mafuta ya taa au ya petroli, mafuta ya kula haya hapo. Pia unapaswa kuwa na sahani au chochote cha kuweza kuanika ukishachonga viazi vyako ili viweze kukauka. Hayo ni malighafi ya msingi katika utengenezaji wa crisps. Pia kuna malighafi ya ziada ya kuongeza ladha tu katika crisps zako. Kwa mfano labda kuna manjano, unaweza kuwa na manjano, unaweza kuwa na pilipili. Hivyo mimi hivyo sijavipendelea kuviweka katika crisps zangu. Nataka crisps ambazo unaweza kula na watoto wadogo. Ndio kama hizi hapa ambazo unaweza kutengeneza bila pilipili, bila chochote kile. Hivyo basi husika nami mwalimu wako Namtike tuweze kwenda pamoja na hizi hatua zetu za uandaaji wa crisps. Kwanza uwiano, unapaswa kuwa na viazi kilo moja, uwe na mafuta lita moja, unaweza kuwa na chumvi nusu kilo au robo kilo, au pia unaweza kuwa na hiyo mashine ya crisps moja. Na hapo uwiano tayari ushakamilika. Kama utakuwa na yale malighafi ya ziada, kwa mfano labda manjano, unaweza kuweka manjano vijiko viwili, unaweza kuweka na pilipili kijiko kimoja, vyovyote utakavyopendelea. Sasa hivyo viazi ni nusu kilo. Kwa hiyo uwiano wangu tutavunja vunja katika unusu unusu ile ile ili niweze kuendana vizuri na uwiano na ladha iweze kupatikana mzuri. Twende pamoja tukaangalie jinsi gani tunaweza kuvichonga hivi viazi vyetu ili tuweze kwenda sawa kabisa. Tunaona hapo viazi vyetu ndio vinaanza kuchongwa mdogo mdogo. Hatua ambazo unapaswa kuzipitia ni kuchonga. Ukishachonga viazi vyako unavikatakata, maana unatengeneza ule umbo wa crisps. Alafu ukishamaliza hapo unapaswa kuanika vile viazi vyako ambavyo umevikatakata ili viweze kupunguza yale maji. Wakati huo ushawasha jiko lako, kama unatumia jiko la mkaa, ili viweze kunani kwa wakati. Kuvianika hapo utaanika kwa muda wa dakika 20 juani ili viweze kuvujisha maji kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ukishaona dakika 20 zimetimia baada ya kuvianika, unaweza sasa kuweza uamini ushaweka jiko lako mkaa, umeweka karai lako, ni wakati sasa kuweza kutia crisps zako jikoni ili ziweze kuiva. Na kwa wale ambao watatumia malighafi mengine, kwa mfano nishasema hapo kutakuwa na manjano au pilipili, unapaswa kuchanganyia afu kuweza kuanika moja kwa moja. Ukishavitoa hapo unaenda kuweka kabisa jikoni na kuweza kuivia moja kwa moja. Hapo vitachongwa vyote ili kuweza kukatakata na kuweza kuanika. Ndugu mtazamaji, tulishachonga viazi vyetu tukaviosha kwenye maji. Sasa hivi tunaenda kuvikatakata, maana kutengeneza umbo lenyewe la crisps. Kwa hapo ndo tunaweza kuvikata viazi vyetu. Tukishatoka hiyo hatua, utavikata vipana vipana, lakini visiwe vinene vinene. Maana vipana lakini visiwe vinene. Badala hapo tunaenda utaviunga na chumvi. Tukishatoka hapo tunaenda kuvianika juani kwa dakika 20. Vikishakauka itakuwa tayari. Tunaweza kuweka jikoni kwa mambo mengine kuweza kuendelea. Hapo utavilesi vile viazi vyetu vyote mpaka vitakapokamilika, tutaenda kuvianika. Tukishachanganya na chumvi itakuwa tayari. Viazi vyetu tushachonga tayari, sasa tunanyunyizia chumvi. Tukishatoka hapo tutaenda kuanika kwa dakika 20 ili maji yapungue kabisa, yasije kanalio mafuta yakanywa mafuta crisps zetu. Kwa hiyo badala ya hapo itakuwa tayari. Ongeza chumvi kidogo. Baada ya hapo utachanganya changanya viazi vyako ili chumvi ifike kwa kila kipande.
Shika na mkono koroma.
Utachanganya changanya. Hapo tayari tunaenda kuanika viazi vyetu. Baada ya dakika 20 tutakuja kuvipika. Baada ya kukausha crisps zetu hizo hapo, sasa hivi ni wakati wa kuweza kupika. Unaona hayo mafuta jikoni yameshawekwa. Hilo karai ni dogo tu kutokana na size yenyewe ya crisps. Kwa kama unataka kutengeneza labda kwa ukubwa zaidi, lazima utakuwa na Karai kubwa na vipimo, kila kitu kitaongezeka, kwa hiyo usijali. Twende pamoja hapo, tutasubiri mafuta yetu yapate moto, alafu tuendelee kuweka crisps zetu na kuweza kuivisha. Mafuta yetu tayari, tutaweka hizo crisps mpaka pale zitakapoiva ziwe za brown. Hapo ndio zitakuwa tayari zinaelekea brown brown fulani. Hii ni njia rahisi ya kutengeneza crisps zako bila kutumia gharama. Hapo utaziacha ziive kwanza mpaka zitakapofikia ubrown, utaziondoa, utachuja mafuta tayari kwa kupeki. Na hapo sasa bado hajaanza. Tunaona hapo sasa inaanza inaelekea kuiva iva. Kwa hiyo utaacha ielekee kuiva mpaka ubrown utakapopatikana kiasi, utatoa maki itakuwa tayari. Kwa hiyo tuendelee kusubiri crisps zetu ziive tuweze kuziepua, kuzipoza na kuweza kuzipeki. Hizi hapa kwa ajili ya kula, kwa utakula tu. Kwa hiyo kama utatengeneza kwa wingi unaweza kuzipeki na kuweza kuuza. Hizo hapo bado kama dakika kadhaa tu, yani kama dakika 1, 2, 3 hivi ili iwe tayari tuweze kuepua kabisa. Usikose kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Jiajiri TZ. Pia usikose kushare, kulike na kucomment ili uweze kupata vitu murua kabisa na notifications ambazo zitafuata. Asante sana. Hapo sasa hivi tutakuja kuipua, afu tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuzichuja na mambo mengine atakuja kuendelea jinsi ya kupeka. Hapo ndio vinaepuliwa, vinawekwa kwenye chombo cha kuchuja mafuta. Utaviweka mle kwa dakika kadhaa hivi ili mafuta yadondoke pale chini, sio kapeki na mafuta. Hatua itakayofuata pale ni kupeki. Kwa hivyo basi kama una vya kuuza basi tutaenda kuvipeka kabisa na kuweza kufanya biashara. Kama vyakula basi tutakuwa tayari kwa ajili ya kula. Asante sana. Hivi hapo unaviona vidogo vidogo kutokana na viazi vyenyewe vilikuwa vidogo vidogo sana, vilikuwa vikubwa. Hivyo basi tutakapoenda kuna nini, ni vyema kuvipata vile vikubwa ili uweze kukata vipande ambavyo vita vya size vya kutoshelezea na kufanya vitu viwe bora zaidi. Hii hapa ni demo kwa ajili ya kwako wewe ndugu uweze kuangalia na kufanya vitu kama hivi. Asante sana.